Ya Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilie uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtende miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Kanisani Mlima wa Moto kwa mbeba maono mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Mama Gertrude Rwakatare, hakika ni sehemu sahihi na Mungu mwenyewe hujidhihirisha kwa ishara, miujiza na baraka tele. Hebu sikiliza shuhuda hizi.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto. Ninapenda kuwatia moyo wa mama wenzangu kwamba msikate tamaa. Nilikata tamaa, lakini bado nikaendelea kusema Mungu yupo. Mume wangu akaniambia kwamba sasa hivi mimi nakutafutia bi mdogo, lakini nikasema Bwana Yesu, unaona huyu shetani anatubipu. Nikaingia madhabahu yangu ya ndani, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, wewe ni mkubwa kuliko yote ambaye anaweza kusema na mwanadamu, kwamba hakuna kinachoshindikana kupitia kwako. Nikaenda Ezekiel 33, nikampigia Mungu simu, nikamwambia kwa kweli Mungu, sasa hapa imefika mwisho kwa mwanadamu na shetani kutubipu sisi ambao tumeokoka. Nikamwambia unamsikia huyu mume amesema kwamba kukuacha sikuachi, lakini nitakutafutia bi mdogo kwa sababu hujaniletea mtoto. Kwa kweli mwaka ule ule tuseme 2013 mwezi wa 4 Mungu alinibariki na nimeshika ujauzito.
Mama nampenda sana kwa sababu hii madhabahu imenitoa mbali sana. Toka mwaka 2007 nimekuja hapa, mama ameniwekea mkono. Nilikuwa sina kazi, nikafanikiwa kupata kazi. Kazi yangu nzuri tu mpaka sasa hivi niko nayo toka mwaka 2007. Kawa nalia tu, nikasema hivi mimi kweli nitakuja kupata nyumba? Lakini kwa miujiza ya Mungu mwaka huu 2014 nimeingia kwenye nyumba yangu. Mpaka sasa hivi siamini mimi kama mimi, bali ni kwa neema zake Mungu tu.
Amen.
Sielewi, lakini siku ya leo ndo siku niliyoingoja kwa miaka 6 niliyoingia mahali hapa. Hakika siku ya leo ndo siku ambayo Bwana ameifanya nishangilie, niimbe, nicheze. Yaani nifanye nini mbele za Mungu wangu mimi? Nashindwa hata nianzie kutoa shukrani sehemu gani, maana yani sielewi nianzie kutaja kitu gani ambacho Mungu amenitendea katika kanisa hili. Naishiwa maneno, yanaweza kutoka machozi, sio machozi ya uchungu tena, lakini ni machozi ya furaha ambayo Mungu ameifanya katika maisha yangu. Nimeingia kanisani hapa, mama nilikuwa nasema, mama nitaingia mahali hapa ndo pana muujiza wangu. Sitatoka mahali hapa mpaka Mungu amenibariki. Kama Yakobo alivyong'ang'ania kuwa sitoki mahali hapa mpaka umenibariki. Hakika na mimi nimeng'ang'ana na madhabahu hii mpaka nimempata mtoto wangu. Mtoto huyu hapa. Mtoto baby boy, bouncing baby boy, handsome wa ukweli. Yaani Mungu amenitendea, Mungu amenitendea. Bwana apewe sifa sana. Leo naitwa mama.
Mungu amenikumbuka.
Kanisa la Mlima wa Moto ni kanisa la kimataifa, na hapa utapata neno la Mungu litakalokuweka huru kweli kweli.
Huwezi kusimama mbele ya umati kama huu bila kutetemeka tumboni. Lazima uwe na butterfly. Ndawaambia nini wateule hawa? Ndawaambia nini watoto wa Mungu hawa? Wow! Mimi ninawaheshimu, haleluya. Mimi ni nani upite makanisa yote uje Mikocheni? Si Mungu huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Nina nini cha ziada? Kwanza kifupi nyundo. Jamani. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya Mungu ametufanya tukae pamoja. Sisi ni ndugu. Haleluya. Tushikamane. Bwana asifiwe sana. Amen. Nilikuwa nasema tumpe mchungaji Maina asalimie kidogo, alafu na mimi nitasalimia na mchungaji Noah atasalimia. Amen.
Sema amen. Tumpigie mama yetu makofi. Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili hii ya leo, na ninajivunia kwa sababu niliingia Tanzania nikiwa naitwa Pastor Maina au Mchungaji Maina, lakini leo ninaitwa Baba Gertrude au Baba G. Jamani, makofi yako ni kama yana deni, kama hayana deni mpe Yesu makofi. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya kuniongeza. Tuko watatu, mimi na mke wangu na mtoto mmoja matata sana. Napenda nishukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Hii madhabahu sio ya kawaida. Kwa dakika hizi mbili nimepewa nikusalimie. Mimi sitakusalimia kawaida, nitakusalimia kwa kukuelimisha. Nikuambie hii madhabahu sio ya kawaida. Nimezunguka madhabahu zote katika huduma yangu ya kuhubiri na kufundisha, lakini sijapatana na madhabahu kama hii. Hii madhabahu Mungu anaisikia akiwa kiti chake cha enzi. Kuna madhabahu kama hii ilikuwepo kwenye Biblia, na ninataka nikuonyeshe ilifanya kazi gani, ili wewe ujue hii madhabahu inafanya kazi gani hapa. Kila siku unapokuja kuitazama ujue inakufanyia kazi gani. Sema amen. Kwa dakika mbili hizi, hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Naongea kuhusu madhabahu ya Mikocheni B. Na nimesikia mama yuko ndani ya roho, maana amesema upite makanisa yote uje hapa. Nikasikia Bwana ameniambia, mtumishi wangu, vile nimekuambia hiyo ni thibitisho, waambie tena mara ya pili. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi: tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye yule babu alikuwa akisimama penye madhabahu afukiza uvumba. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake ataitwa Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka, majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Mstari wa 4, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Sema amen. Faida ya hii madhabahu, naongea faida moja tu nikae chini, maana sio wakati wangu. Siku yoyote utaingia na ule mlango kuja Mikocheni B kwa ajili ya kumwabudu Bwana, hii madhabahu haitaruhusu Mtu awaye yote anayenyosha mkono kukamata biashara zako, haitaruhusu mtu awaye yote anayenyosha mkono kukamata mume wako. Na nikiwa nimesoma juu ya hii madhabahu, kama kuna mkono umenyoshwa ili kuvuruga mapato yako, ukatike kwa jina la Yesu, ukatike kwa jina la Yesu. Kama kuna mkono ulionyoshwa kukamata mume wako wa ndoa, huo mkono ukatike kwa jina la Yesu. Kama kuna mkono ulionyoshwa kukamata mapato yako, huo mkono ukatike kwa jina la Yesu. Naongea na Wachaga, naongea na Wapare, naongea na watu wa Dar es Salaam. Ukiingia kwenye madhabahu hii, kama kuna mtu anakunyemelea, akamate biashara zako, akamate maisha yako, akamate nyota yako, akinyosha mkono wake, huo mkono una katika, huo mkono una, huo mkono una, mikono ya wachawi ina, ya mapepo ina, ya wabaya ina, ya wale wanaokuloga ina, ya wale wanaokuchukia ina, wanaonyemelea ndoa yako mikono yao, wanaonyemelea kazi yako mikono yao, kwa jina la Yesu. Kwisha.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria ibada za Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada ya maombi ya hatari kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B. Mnenaji mkuu ni Askofu Mchungaji Kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17 nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama hapa madhabahuni akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa, umefunguliwa kweli kweli.
Lakini Yesu ameweka wazi akasema wote waende pembeni, lakini anayetaka kumfuata Yesu aachilie vitu vya dunia, alafu achukue msalaba amfuate huyu Yesu asiyegeuka.
Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii katika ibada za maombi ya hatari ili upate maombezi ya uponyaji mkuu. Njoo ili upate maombezi haya na kufunguliwa tena katika biashara yako, upate kufunguliwa katika ndoa yako, upate kufunguliwa katika elimu yako, na upate kufunguliwa katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemwona Mungu.
Nikasema hivi lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kuombewa katika maombezi haya ya hatari na lile gumu maishani mwako kupata kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Fika kanisani Mlima wa Moto Mikocheni B na Bunju B ili kupata maombezi haya upate kufunguliwa katika baraka zako.
Mko tayari kwa neno la Mungu? Amen. Hebu tufungue kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 2. Mimi salamu zangu ziko katika ule mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Nzuri, kila mtu amepata pale. Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya wamataifa, ili Iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Amen. Pale mstari ule wa sura ile ya kwanza, kusoma ule mstari wa 14, nasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nawe iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tu wapitaji, dunia sio nyumbani kwetu. Sisi tu wasafiri. Kila mtu ana mizigo amefunga tayari kuondoka. Hatujui saa wala siku, lakini tunajua dunia ni tambara bovu, hapa sio kwetu. Haujaokoka uishie duniani tu. Haujaokoka uishie tu kuendesha gari. Haujaokoka uishie tu kuwa na gorofa. Umeokoka ili uweze kwenda mbinguni. Mengine yote tunapewa ili tuishi maisha ya kujitia nguvu, tuweze kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Nasema ziepukeni tamaa za mwili. Tamaa za mwili sasa hivi ndio zimetanda. Dhambi za zinaa imekuwa kama dhambi, imekuwa kama kitu cha kawaida. Mtu anakuambia mimi bwana nimezaa na baba fulani, haoni aibu. Mimi bwana nina mshikaji mbaya, hii simu kanunulia boyfriend wangu. Ni sifa kuwa na boyfriend. Watu wanaona sifa kuwa na washikaji. Watu wanaona sifa kuzaa ovyo ovyo na baba fulani. Heshima hamna. Tamaa za ujanani zimewashika watu. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari ule wa 14 nasema msifungiwe nira na wasioamini. Siku hizi Mkristo mwimba kwaya meambiwa usifungiwe nira na wasioamini. Lakini siku hizi ndoa ni ovyo ovyo tu, hazina mpangilio, zingine hatuambiwi. Baba mmoja Mwislamu mbaya, hizi lugha ziko au haziko? Ndio lugha hata kanisani zimeingia. It is a shame, ni aibu. Watu sasa hivi yani mradi tu kaolewa, wewe unajiendea tu, mradi bwana yoyote tu mimi naolewa. Umeambiwa usifungiwe nira, ngoje bwana aliyeokoka hapa hapa, Mungu atakupa. Unahangaika, anakata kata chenga. Wengine wanambatiza yule baba, huyu mlokole, mlokole wa wapi? Unajua anasali kule nani mabibu kanisa fulani hivi. Sasa wewe unajua kabisa mtu huyu hajaokoka, lakini unabatiza batiza. Hivi mbinguni utabatiza batiza? Zikimbieni tamaa za mwili, zinaa. Wakorintho wa kwanza 6:18 anasema nini? Soma mwenyewe kuanzia 14 mpaka 18 anasema nini? Ikimbieni zinaa. Sura ile ya 7 Wakorintho wa kwanza anasemaje? Anasema kabisa ya kwamba nasikia kwenu kuna zinaa mbaya. Nasikia kwenu kuna zinaa, hata kutamka haiwezi kutamkwa, ya kwamba watu wameacha maumbile asili, wanaenda kwingineko na wanafurahia. Mungu hawalaani. Watu wanabadilisha, Mungu ameweka hivi, wao wanaweka vile, mradi apate raha. Raha duniani ni nini? Galatia 5:16 inasema enendeni kwa roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ukimwona mnene tamaa inawaka, kembamba tamaa mbaya. Wewe utautimiza mwili, utawezaje? Amen, asante. Utautimiza. Siku hizi tena ubaya ni kwamba wanawake wenyewe ndio wanaenda kutafuta wanaume, take me, me good, wanajitongoza. Mbaya. Ndio dunia ilivyoharibika. Mtu ana upara kabisa, anakaa kwenye mume wa watu anamrembelea macho. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameokoa watu, wanampenda Mungu, lazima walindwe na Roho Mtakatifu. Ukiwagusa, ukitaka nenda kwenye baa, kwenye makanisa ya usiku, wako huko, lakini sio nyumbani mwa Bwana. Hapa ni mahali pana watoto wa Mungu. Amina, nimepata euro. Haleluya, barikiwe. Bwana asifiwe sana. Lazima tufananie watu waliookoka. Amen. Asante mzee Matemba, ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usifananishwe tena na ile tabia yako ya kwanza. Ukiokoka lazima tuone tofauti, mama aliyeokoka na mama asiyeokoka, msichana mlokole na msichana asiyeokoka. Haleluya. Lakini sasa wewe uliyekuwa nuruni, jamani, ukiwa uko unalembua macho ili mtu akupende, ili mtu akutongoze, ni mbaya. Watu wanaangalia, mtu anamtime mtu, anamlia timing, anamlia timing mume wa watu, anamlia timing, anamwangalia kwa mbali, anasema huyu ndamuingiaje? Ndamuingia kwa machozi. Naingia pale, muone mzee ule na suti yake anamwingia kwa machozi, mimi muongo. Watu wanafurahia kupigwa uruzi. Yuko anangojea apigiwe uruzi. Jamani, kwani wewe ni kimbwa? Kataa uruzi kwa jina la Yesu. Usibabaishwe na wakina fataki. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tukatae mabaya, lazima tupinge mabaya. Watu wanaofanya mambo mabaya kanisani tuwaadhiri. Hakuna haja ya nini bwana. Mtu wewe unajua kabisa hii ni dhambi, kwa nini unafanya dhambi nyumbani mwa Bwana? Hatutakufumbia macho. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye amfichaye yule anayeharibu kanisa, Bwana anasema ni kama tieni mbweha wadogo wadogo wanaharibu mizabibu. Wako mbweha wadogo wadogo, kazi yao kuharibu mizabibu ya kanisani. Hapa anachumbia, hapa anachumbia, huyu anachumbia, mwisho anaacha kanisa linalia watoto. Alikuwa mchumba wangu. Hakuwa mchumba, alikuwa tapeli. Zikimbieni tamaa za ujanani. Ndio maana huyu msichana alioimba, heri kuchagua jina lililo bora kuliko kuchagua anasa za dunia. Oh, nitampenda Bwana Yesu. Haleluya. Asante, ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ameimba vizuri. Heri kuchagua jina lililo bora kuliko kuchagua anasa za dunia. Hutayaweza ya dunia. Huku uliyakuta utayaacha na wengine watayaacha. Bwana asifiwe sana. Ya dunia yanapita, hayana maana. Usibabaike. Wengine wameuza uokovu kwa kokoko tu. Mimi sina kiatu.
Anamuuza Yesu kwa sababu ya kiatu mbaya. Wengine wanamuuza Yesu sababu ya chips. Nina njaa kweli, njaa. Unauza uokovu kwa sababu ya chips na kuku. Baba mwenyewe akaniambia hivi, eti niende kile chumba cha ndani ndo kule nikae chips. Chips kinaliwaga chumba cha ndani, ukishashiba halafu lazima ukatae tamaa za ujanani. Kataa tamaa za ujanani katika jina la Yesu. Lazima utegue mitego unayotegewa, lazima uwe mjanja kama nyoka, usiwe kama kunguru. Kunguru alipoachiliwa kwenye safina akaenda kule akakuta vyura gabu gabu, anapenda mizoga, akakuta minyoo gabu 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 gabu. Mwenzake njiwa akaenda nje akaangalia, kumbe tayari akachukua kijani akarudi nacho kwa Nuhu, kwambia Nuhu, look, kukavu tayari. Lakini kunguru alienda kimoja. Ndivyo watu wanapotea na anasa za dunia. Hutazitimiza, usinzi hautautimiza, anasa za dunia hutazitimiza, pombe hautazitimiza. Tangu umeanza kula chakula tumbo limeshukuru. Asubuhi njaa, mchana njaa, jioni njaa. Unakuwa mtumwa wa mwili wako mwenyewe. Lazima uweze kushinda mwili, lazima uweze. Bwana asifiwe sana. Na ukifunga unautiisha mwili wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unaona kwamba tumeokoka kweli kweli, hatufeki. Mtu anakuuliza hivi kweli wewe umeokoka kweli? Sasa uzuri wote, uzuri si kwa Yesu. Kwani uzuri nini? Kwani Yesu ndo anataka watu wachafu? Yaani watu waliokuwa wazuri ndo hao wa Yesu, hao wanafaa kuwa kwa Yesu hao. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Huku Manzese nikupe story. Bwana asifiwe sana. Siku hizi ukienda usiku kuna watoto wale wa darasa la 5, darasa la 6, baby wale. Yaani wanabikiriwa kwa shilingi 3,000. 3,000, mimi unipe 3,000 basi, hamna shida. 3,000 watoto wetu wanachukuliwa kule. Lazima kanisa tuombe kwa ajili ya watoto. Wanarubuniwa. Nyumbani hakuna chakula, mama anamwambia nenda, leta chakula, tutakula nini? Unaniambia nini? Tutakula nini? Nenda huko kalete chakula. Mtoto anaenda kule shilingi 3,000, anarudi na hela, wananunua ugali wa siku moja. Ndivyo watu walivyoharibika. Lakini sisi tuliokuwa nuruni lazima tuone makosa kama haya. Lazima tumlilie Mungu kwa ajili ya taifa letu, tumlilie Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Haleluya. Mimi nililia machozi, nasikia watu wanacheza kanga moja, lakini mambo yanayofanyiwa ni mabaya, machafu katika taifa hili, mpaka polisi wameingilia. Polisi wanakamata ngoma zisizokuwa na maana. Kwa sababu wakikaa kimya taifa litapotea. Hatuwezi kuacha taifa linapotea. Lazima tuwaonye. Anasa gani hizi? Mtu wa riziki mpaka achukue na chupa nayo, si mbaya. Sisi ni watu wa rohoni, lazima tuikimbie zinaa, lazima tuombe kwa ajili ya taifa na Mungu atatenda. Weka mikono yako miwili kifuani kwa pamoja, kumbuke taifa lako la Tanzania. Kuna dhambi ambazo hata kuzitaja tunaona aibu. Kuna aina mbalimbali za zinaa mpaka zingine hata kuzielezea unashindwa, lakini watu wanafanya. Mungu awafungue macho, Roho Mtakatifu awatembelee, Roho Mtakatifu awakemee na Yesu awakemee, kwa sababu si sahihi, kwa sababu si sawa. Mungu lazima awakumbuke kwa ajili yetu. Tukiungana tukiomba, Mungu atawafungua.